Moja kati ya stori kubwa ambayo inaendelea hivi sasa ni stori ambayo inamhusu Adamu Mchomvu, mtangazaji wa Clouds, pamoja na Q Chief ambaye ni msanii wa Bongo, ambapo Adamu Mchomvu anatuhumiwa kumpiga Q Chief wakati wa kipindi chao cha mchana pale Clouds FM cha XXL kwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu, ambapo Q Chief alienda pale kwa ajili ya kufanya interview. Hivyo wakati interview inaendelea, Q Chief anadai kwamba ndipo aliposhambuliwa, na hivyo siku ya leo ameita press, ameita waandishi wa habari ili kuja kulizungumzia hili akiwa pamoja na mwanasheria wake. Fuatilia kisa hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uelewe ilikuwaje na niaje, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uendelee kupata info mob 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 zaidi.
Mimi naizungumza mbele yenu naitwa Robinson Frank Etutu, ni mwanasheria kutoka Cosmic Attorneys. Pia nipo na mwenzangu ambaye ni wakili Wycliffe Mandela na Q Chief kama mnavyomuona mwenyewe. Tumeita press hii kwa sababu kwenye wiki mbili zilizopita kumekuwa na sintofahamu mitandaoni na kwenye media mbalimbali wakiuliza ni nini kimempata bwana Q Chief ambaye ni mteja wetu. Sasa mnamo tarehe 1 siku ya Jumatano, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2023, Q Chief baada ya ku launch albamu yake mpya ambayo tutampa nafasi ataizungumzia hapo mbeleni kidogo, alipata interview Clouds FM. Alifika Clouds FM siku hiyo ya Jumatano tarehe 1 mida ya saa 8:30 na moja kwa moja akaingia mpaka kwenye kipindi cha XXL, the afternoon show ya Clouds FM. Na wakati show inaendelea, ilikuwa broadcasted live kwenye YouTube lakini pia na kwenye radio Clouds FM. Katika hali ya kushangaza, Q Chief alikuwa attacked, alivamiwa na akawa assaulted ndani ya kipindi, ndani ya studio na mmoja wa watangazaji ambaye ni Adamu Mchomvu, mtangazaji wa Clouds FM. Na Q Chief alipigwa vibaya, aliumizwa kwenye mbavu, usoni, lakini pia alivunjiwa miwani yake. Na baada ya hapo sisi tuliendelea kuchukua hatua, lakini siku hiyo pia Q Chief alikuwa ameambatana na mwanasheria wake ambaye ni wakili Clavery Mloe, ambaye pia ni partner katika law firm hii, ambaye naye alikuwepo na akashuhudia hilo tukio likitokea, lakini pia kulikuwa na cameraman wake Mr. Khalid. Sasa baada ya tukio kutokea, mtashangazwa kidogo ilikuwaje Q Chief akaweza ku maintain calmness na kuwa mstaarabu baada ya kufanyiwa kitu kile ambacho si cha kiungwana kabisa. Ni kwa sababu alikuwa na wakili wake. Tukakaa tukashauriana, tukasema tulihandle hili swala kistaarabu, kidiplomasia na sheria ichukue mkondo wake. Kwa hivyo tulipokea wito kutoka katika uongozi wa Clouds Media siku inayofuatia ya tarehe 2 Alhamisi mwezi wa 3, tukaenda tukafanya nao kikao kwa niaba ya Q Chief kuona jinsi gani wana remedy the situation, kwa sababu mteja wetu aliumizwa vibaya sana. Kwa hivyo kwanza kulikuwa kuna medical bills, lakini pia reputation yake kama msanii mkubwa takriban miaka 20 na zaidi ilikuwa injured, lakini pia waliharibu itinerary yake kwa sababu alikuwa katika ku launch hiyo album, kwa hivyo alikuwa na shows, appearances na interviews nyingine mbalimbali, lakini pia alikuwa na shoot video za nyimbo zake hizo za hiyo album na video zingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna loss of business imetokea kwa sababu asingeweza tena kufanya hizo activities zote nilizozieleza. Kwa hivyo katika mazungumzo, uongozi wa Clouds Media ukasema utaturudia, wakatupa masaa 24 kwamba wataturudia siku ya tarehe 3. Cha kushangaza walikaa kimya.
Lakini sisi tukaendelea na process zingine kuona vipi mteja wetu atapata haki yake. Kwa hivyo tulipeleka demand notice siku ya tarehe 3 jioni, ikafika ikapokelewa. Lakini pia cha kushangaza, wali-ignore, waliipuuza hiyo barua mpaka hivi leo. Kwa hivyo sisi tukaona hatuna budi kuendelea kutafuta haki ya mteja wetu, na haki hiyo inapatikana kwenye regulatory authorities, lakini pia kwenye vyombo vya utoaji haki nchi hii ambavyo ni mahakama.
Eh? Nimeumia mdomoni, nimeumia kwenye mbavu, nimepita kwenye ma CT scan, kichwani nisikuwa sawa like almost 2 days. Sikuwa overreact. Muda wote ananipiga na nishambulia, nilikuwa najiuliza, ndio huyu nilomlea? Ndio huyu nilomlea na Ruge na Joseph, ndio huyu? Wakati si tunaanza nyie mkuwepo 90%. But it doesn't mean I disrespect you. I respect what you do. I see what you do. Ndio maana leo nimewaita nyinyi wapi ambao wale wa zamani hawapo. Amenikosea, amenivunjia heshima. Mtoto wangu wa kike alikuwa nje kwenye gari na mama yangu. What if ningepanda nao juu wakaona ile incident? Tangu nimeanza kutumikia huu mziki na industry, sijawahi kuguswa au kupigwa kibao na mshabiki au na mtu yoyote, zaidi ya kuvumilia matusi ambayo sikuwahi kuyajibu, niliyajibu kwa njia tofauti ambayo nyinyi mnaita compliment. Yote kwa yote, mimi naomba haki yangu. Wana claim ya families, we are not families anymore. Familia huwezi kumpiga. Mbaya zaidi alikuwa ananitoboa macho. Unajua ilifika kipindi wakati nainama anapiga kifuti, nimeinama chini namwomba msamaha, yeye anatoboa macho. Yani when have you become so big than artist? Kwa sababu hivi vyombo vya habari na kamera. Mbona sisi tunajishusha kwenye jamii ambayo tunabidi tuirudishe kwao tena? Jamani, bila nyinyi hatuko sisi. Sina uwezo wa kutembea na bouncers, lakini ni interview ngapi mnatuhoji maswali mangapi? Hatu provoke, hatui wakali. Mjenga, unaonaje yuko hivi? You know how much it hurts somebody ambaye is a failure and is looking for a way or somewhere to step up. Hatujawahi kuprovoke, hatujawahi kureact, hatujawahi kuoverreact, because these are challenges ambazo zinamjenga artist. Na wiki nzima sijarudi nyumbani na wao hotelini kwa sababu siwezi mamangu na watoto wangu wakanitazama namna hii. Sina cha kujibu. Nani kakupiga? Adamu Mchovu. Why amefanya hivi? Let me tell you something. Kwenye hii nchi usichukue sheria mkononi ya kumpiga mtu, kwa sababu sheria itakurudia. Mimi katika activity zangu zote sijawahi kumpiga mtu. Nimepigana na maisha yangu na matatizo yangu na mitihani yangu. Sikuwahi kupigana na mtu physically. Never. Na pia niliweka limitation ya maneno ambayo nazungumza. Lakini kwa hili ambayo naliona, ndugu zangu, naombeni msaada wenu. Kizuri ni kwamba nimekuja na watu wa sheria, wao ndio wameanza kufungua na watafunga. Kwa haya machache mimi niseme asante. Nimekuja tu kudai haki zangu za msingi, sijakuja kumdhalilisha mtu, sijakuja kum underestimate mtu ama taasisi. Kikubwa ni haki yangu, na kwa kuwa mpaka anazungumza, it's been 14 days, they have failed to sit down with my lawyers and discuss such matters.
Kama kuna maswali mengine.
Labda mimi nimalizie moja la mwisho.
Kama ni yeye Kiuchila au labda mwanasheria wake kama amesema.
Tunajibu sisi.
Yes, labda mtu mwingine hakupata bahati ya kuliona tukio, ameona tu labda tumeletewa kesi kama hii, labda watazamaji na mashabiki zake wanataka kufahamu. Ilianziaje? Shida ilikuwa ni nini labda mpaka kutokea? Labda sidhani kama inaweza katokea tu from nowhere mtu aanze kumpiga mtu. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa na sababu, maybe tunaweza tukapewa kidogo detail kwamba ilikuwa hivi, yeye labda akareact akachukua hasira sana, au Kiuchila alimwambia neno fulani au ni nini. Na hisi kuna wengi wanataka.
Unga tu kwa niaba ya mheshimiwa kakangu Akili, with all respect if you don't mind. Hii footprint ipo footprint yenyewe ipo TCRA, ipo Clouds. If you want to see it, you will see it. Afu nyinyi mkae mniambie, je, nina haki ya kudai haki zangu ama nimekuja kupoteza muda wenu tu na watu ambao wanatazama kujua ni nini tumekusudia. Kikubwa na naomba tu haki zangu. Nawapenda sana, nawashukuru sana,